Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mwanadada Wema Sepetu ameamua kumjibu Ray C baada ya Ray C kusema kwamba Wema Sepetu bwana asihangaike tu kumtafuta yule mbwa kwa sababu yeye kwa macho yake mawili amemuona yuko Paris, Ufaransa huko.
Paris. Sure.
Na kitu ambacho kimesababisha mpaka Ray C akazungumza hivyo ni baada ya Wema Sepetu kusema kwamba mbwa wake bado hajapatikana, lakini vile vile ameweza kutoa short story kwamba yule mbwa bwana alipotea kwa mazingira ambayo ni ya kutatanisha kwamba yeye Wema Sepetu anaishi karibu na Kigamboni na kila siku gari ya production huja mpaka nyumbani kwa ajili ya kumchukua kwenda location.
Yep. Yo.
So anasema juzi hiyo gari ilipokuja hakuingia kwenye gari kwa sababu yeye alikuwa hana scenes za kushuti. So akamwambia driver kwamba yeye aendelee tu na safari kuwapitia watu wengine waelekee kambini. So kilichotokea ni kwamba Vanilla yeye tayari alikuwa ameshazoeaga kila siku anaenda na Wema Sepetu location. Na bila Vanilla au huyo mbwa sasa kuelewa kwamba Wema Sepetu siku hiyo hakuingia kwenye gari. So yeye alipoona gari imetoka kwenye gate akaanza kuifukuzia. Na anasema kwamba mpaka sasa hivi sasa ajui Wema Sepetu kwamba hiyo mbwa yake ilifukuzia hiyo gari mpaka wapi.
Kweli.
Na anasema watu waliomwambia walikuwa ni majirani kwamba waliona mbwa akikimbiza gari. So hivyo ndivyo ilivyokuwa, na akaomba pia kwamba kama kuna watu wamemteka basi wahakikisha kwamba wanampa mahitaji yake, sio kumtesa. Na sio kumtesa mtoto wake.
Mtoto wake.
Manake huyo mbwa mfananisha kama mtoto wake, mwanae.
Mtoto wake.
So anasema kwamba mpaka sasa hivi jamani bado sijapatikana. So Ray C hapa akaja akamwambia kwamba Manunu kaja Paris mama, nimemuona kwa ofisi za kwamba za haki za binadamu kwa macho yangu makubwa mawili. So kama ulimfanyia manyanyaso yoyote mpigie simu umuombe msamaha, maana akiongea tu uliomfanyia kesi yake ni kubwa sana. Wema Sepetu akaja akamjibu mwanadada Ray C, kwa sababu hapa naona watu wengi wameweza kukasirishwa na kitu ambacho Ray C kaweza kukiongea kwamba Wema Sepetu ameonyesha yuko very very serious, lakini Ray C ameleta utani.
Yep. Yep.
So Wema Sepetu na yeye kuonesha kwamba hajachukulia na yeye kiuserious kihivyo,
Yeah, kama vile kuchukia sasa. Kama mashabiki walivyo mind.
kama mashabiki walivyo mind, yeye akaamua ku neutralize story kwamba bwana Ray C sijachukia bwana, kama ambavyo watu hapa wanaonekana wamechukia na kushambulia.
Yeah. Yep.
So Wema Sepetu akaja akasema kwamba Ray C, ila dada Rehema bwana, kwa nini lakini nina maumivu ila nimejikuta nacheka tu. Da!
Kwamba ana maumivu lakini kajikuta tu anacheka kwa sababu kwa maneno aliyoandika Rehema Chalamila kwamba amemuona kwenye ofisi za haki za binadamu Paris, na fanya juu chini umpigie simu kabla hajaanza kuongea, maana akiongea ulichomfanyia itakuwa ni hatari zaidi.
Anacheka Ray C. Hapana hata.
Kwa hiyo maana yake yeye amechukua tu kama kawaida, lakini mashabiki wenyewe kidogo kwa wameshaanza kureact. Endapo Wema angejibu na yeye kwa kuchukia kusema kwa hiyo unaongea mimi niko serious alafu unaniigizia, mimi niko serious alafu unaanza kuongea hivi.
Wangeendelea kumshambulia zaidi.
Kwa hapo ndo Ray C ndo wangemshambulia zaidi na zaidi, lakini kwa ungwana, kwa sababu unajua sometimes unaweza kusema kitu kidogo sana na wanakaga wana wepesi na kureact.
Yeah.
Kwa hiyo Wema kidogo hapo kutumia busara, hata kama amemjokes, ameongea kwa kumtania kwamba hivi iko hivi na hivi, alikuwa anaweza kumind kama watu wengine ambao tumeona.
Si kama wapo hapo, mbona yeye ameongea kwa kutania fresh.
Ndio maana naye unaweza hata pia amejitetea akasema kwamba usinimind, lakini kwa sababu alikuwa anajua kwamba hivyo kwa social alionao Wema sasa hivi ukiandika hiki unaweza kamind hata ushangaa hata anakublock.
Okay.
Unashangaa mimi sitaki tena mazoea na wewe, mimi naumia ya.
Kisambua. Huyu hapa akaja akasema Wema Sepetu, inabidi tu ucheke kwa kweli, maana sasa utafanyaje? Sio haki za binadamu hizo. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu, Wema umepimwa akili, lakini kwa watu wanahisi kwamba Wema labda amechanganyikiwa, kwanza kutafuta mbwa na kuweka dau kubwa.
Jamani, na kwanza kusema mara mtoto wake, kwamba ni mtoto wake. Kwa maana hapana, kitu ambacho kwa niishi nacho. Watu
Sasa Rais anasema amemuona Paris kwenye haki za binadamu kwamba kwa mbwa ni binadamu.
ameenda labda sijui, si ni utani tu, lakini
Akaanganika haki za wanyama sasa.
hasa haki za wanyama si waafu, si watakuwepo binadamu pia. Kwenye haki za binadamu, kwenye haki za wanyama si wanaosimamia ni binadamu, lakini ataonekana
Unaweza kukuta tembo ndo anasimamia.
ndugu yangu, yaani wana hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema Ray C, wewe ni chizi ujue. Kwa sasa kwamba Wema Sepetu, nimesoma hii komenti yako kwa kale ka sauti kako ka kwenye karma bwana.
Kwa ametoa amebidi asome comment ya Wema kama Wema anavyoongeaga.
Kwenye karma.
Okay.
Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu pole sana, utampata tu usijali. Umeweza sasa kwamba Watanzania hawajui hiyo mimi wananifurahisha eti manunu, kwamba Watanzania hawajui hiyo mimi wananifurahisha au jinsi ambavyo mimi wananifurahisha. Umeingia sasa kwamba Wema Sepetu, mbwa unamuita mtoto, Mungu anakusikia dia.
Ila papa moto kumuita mbwa wake ni mtoto.
Sasa kwani kuna tatizo gani? Lakini si wanyama wameumbwa
Hapana, mnyama atabaki mnyama na binadamu atabaki.
zamani, si ilikuwa wanyama nini fresh, akina Adam kule tulikuwa tunaona kwenye movie.
Kwa nani? Kwamba alikuwa ni wanyama.
Walikuwa wanacheza na wanyama nini fresh.
Sasa si ndio hivyo, lakini sasa binadamu atabaki kama binadamu na mnyama atabaki. Ndio maana nasikia kwamba siku hizi una roho ya kinyama wewe, kwa maana yake wanyama wana kundi lao. Kwamba anaweza kufanyia unyama wewe, yani maana yake anakula kama simba. Kwa hiyo mnyama ni mnyama tu, ndio maana ambia hivyo. Kwa hiyo unamuita mtoto kweli dogi?
Lakini unaambiwa kwamba kwenye dunia mpya pale ambapo siku ya mwisho zikifika, alafu tena wale ambao watakombolewa watakuwa na dunia yao mpya hapa hapa duniani, lakini au sio?
Okay.
Unaambiwa wanyama nini, kila kitu tutakuwa no fresh tu, yani hakutakuwepo tena na manyoka yanang'ata, sijui masimba yanatishia, yani kama tu ambavyo ilikuwa zamani.
Katika dunia
Ulikuwa unaona ulikuwa uone wewe Adam na Hawa, mbona tumia nguvu kukuelewesha?
mpya. Sasa hizo maandiko huwezi, alafu unaelesha mambo ya dunia, dunia mpya, Mji mpya.
Yaani mimi yani najaribu kukukumbusha kwamba hata akina Adam na Hawa kule alikuwa na wanyama nini fresh.
Kwamba zamani walikuwa wanaishi na wanyama fresh yeah.
Ndio kitu sasa ambacho hata Wema Sepetu pia anarejelea, ndio maana anasema mtoto wangu. Yani mtoto wangu sio kama ni mtoto wake, yani anavyompenda kama mtoto wake.
Kama mtoto. Okay, sawa sawa.
Umenielewa? Nimetumia nguvu nyingi sana kukuelewesha.
Nimekuelewa. Sasa ulikuwa ungeenda straight tu, yani kwamba Adamu, unajua Adamu kipindi amekabidhiwa kwanza kuwapa majina wanyama, yeye alikuwa anaishi nao fresh. Baadaye wanyama alikuwa sasa ulizunguka dunia mpya, sasa dunia gani tena jamani?
Sasa ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia sasa yani kwamba hata ile siku ya mwisho ikifika, sawa, ile siku ya mwisho ikifika, yale maisha mapya, sawa, baada kutokana na imani ya Kristo, baada ya maisha mapya,
Kwa Kwa Kristo, kulingana na imani ya Kristo. Kwamba itakuwepo Yerusalemu mpya.
maana yake sasa huko wale wanyama nena tena itakuwa fresh.
Watu wataishi. Okay, sawa. Ungesema hivyo sasa.
Sasa nimejaribu kukuelewesha lakini unaonekana wewe.
Haya bana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.